Niwapongeze kwa kazi ya leo. Viongozi wangu, kwanza niwashukuru kwa kujitokeza kunisindikiza nikachukue fomu yenu ya ugombea ubunge wa Shinyanga mjini. Na mimi nimelitekeleza hilo kwa uadilifu mkubwa sana. Niliona shauku na lengo lenu la kuhakikisha fomu tunaifikisha ofisini. Wakati natoka nayo makamanda wananiambia, kamanda ishikilie vizuri hiyo. Nawaambia msiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Niseme moja, kazi ndio imeanza. Kazi ndiyo Kwa wale tuliokuwa ndani kwa mkurugenzi, tulimwambia mkurugenzi tumeijia fomu na tunatumaini utakuwa fair.
Imeanza.
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi na viongozi wangu hatuna maneno mengi, tuna vitendo vingi. Tulimwambia tunatumaini utakuwa fair, na yeye akajibu kwa kusema kila mtu atimize wajibu wake. Sijui kama mkurugenzi alikuwa anajua uzito wa neno alilolisema. Sasa kwa niaba yenu wote nataka nimueleze mkurugenzi jukumu lake ni nini na mimi jukumu langu ni nini. Mimi jukumu langu ni kupiga kampeni na kuhakikisha Chadema inatangazwa, atake asitake. Huo ndio wajibu wangu ndani ya chama na huo ndio wajibu wangu kwa watu wa Chadema na wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini. Nitausimamia wajibu huo kwa gharama yoyote,
Hapo ndio maneno hayo.
kwa gharama yoyote. Wanasema nchi isiyofuata misingi ya kikatiba na sheria ni nchi batili. Wakitaka kufanya ubatili na mimi nitafanya ubatili.
Hayo ndio maneno.
Huo ndio wajibu wangu namba moja. Lakini namueleza mkurugenzi wajibu wake. Wajibu wake ni kusimamia sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu ya Tanzania ambayo mwaka 92 ilikubali kuingia kwenye mfumo wa siasa wa vyama vingi.
Sana.
Huo ndio wajibu wake. Bila kujali tuna katiba ya namna gani, bila kujali anapata maelekezo magumu kiasi gani, anatakiwa asimamie wajibu huo kwa gharama yoyote. Na kwa kushindwa kufanya hivyo, nchi hii itakuwa haiongozwi kwa sheria bali ubatili. Kwa hiyo atakuwa ameruhusu ubatili kuingia ofisini mwake. Hayo ndiyo maneno aliyasema kwa kifupi mkurugenzi, mimi nimemfafanulia kwa kirefu. Kwa hiyo kila mtu akisimama mahali pake, mbona uchaguzi utakuwa mwepesi? Au sio mwenyekiti? Lakini mmoja akijifanya mwerevu kuliko mwingine, mbona hapatoshi? Mbona hapatoshi? Kwa niseme tu kwa niaba yenu, tunaianza safari ya kutafuta wadhamini. Mbunge anatakiwa kudhaminiwa na wadhamini wasiopungua 31 ambao wanatakiwa kujaza fomu. Madiwani wangu ambao mpo hapa, hebu mkanitengenezee heshima. Nitapita kwenye kata zenu kutafuta udhamini. Mniletee wanachama, viongozi, wadau, wakereketwa, wafurukutwa, walionyanyaswa, wapenda maendeleo, wapenda demokrasia, waje wanidhamini. Hiyo itapeleka ujumbe kwa wale tunaoshindana nao kwamba uchaguzi huu ni patashika nguo kuchanika. Kwa niwaombe kwa uaminifu mkubwa, shughuli inaanza kesho asubuhi ya kutafuta wadhamini ambao kwa jimbo hili kwa haraka haraka nahisi fomu zitabasti kwa kupata wadhamini, tutawapata. Na nimtoe wasiwasi mzee mwenyekiti wetu mstaafu mzee Jilungu. Jana tulikuwa na kikao kikubwa cha muda mrefu mimi pamoja na kamati tendaji ya wilaya. Niwashukuru viongozi, mheshimiwa mwenyekiti aliona ni busara baada ya uchaguzi wa ndani wa chama tukae na kufanya tathmini, maridhiano na kuvunja makundi yaliyotokana na kura za maoni. Sasa niwaambie viongozi wangu, mkawaambie na walioko huko, sisi makundi tulishamaliza.
Jana
Tunakwenda mbele pamoja.